Kumbe ulikuwa na hela. Sasa kuweka weke wewe, kuniuliza uniulize mimi. Alafu kipindi cha nyuma ulipokuwa una hela, ulikuwa unanipa mimi hapa nikuwekee. Sasa hivi umeamua kuweka mwenyewe. Zikipotea ndo unaniuliza? Si uiuze hiyo suruali.
Hivi humu ndani mimi naishi na nani? Nisipokuuliza wewe nataka nimuulize nani? Halafu usiishi kwa kukariri. Sawa? Kama mwanzo nilikuwa nakuonyesha hela nimeweka wapi, sio mpaka sasa hivi nikuonyesha hela nimeweka wapi. Sijui tunaelewana. Niambie, hela ambayo ilikuwa kwenye hii suruali iko wapi?
Oh, basi sasa na mimi sijaiona hiyo hela yako. Na wewe usiishi kwa kukariri kwamba tukiwa wawili humu ndani ya nyumba ndio mmoja atakuwa amechukua hela yako. Iulize hiyo suruali yako.
Zubeda, niambie hela iko wapi? Mimi ndani naishi na wewe Zubeda, mbona hunielewi?
Sikiliza nikwambie Msekwa, nimekuchoka. Tena nimekuchoka sana. Nyumba ndo kwanza mpya tumeingia leo. Tunapigizana kelele majirani wote watuelewe vibaya, si ndio? Sikiliza nikwambie, mimi sasa hivi nimekuchoka.
Unasemaje?
Nimekuchoka.
Umenichoka mimi? Umenichoka eh?
Tena haswa.
Zubeda. Zubeda. Habari yako dada?
Piga picha huyo.
Wewe yamekukutaje tena kwenye hii nyumba?
Unakumbuka nilikwambia tunahama, ndo tumehamia hapa.
Kumbe na wewe umehamia humu humu. Ama kweli wasakana waonana. Eh? Hatimaye mimi na tumekuwa majirani. Ah, niambie unakaa chumba cha ngapi humu ndani?
Cha kwanza kabisa upande wa kushoto.
Ah, ndio nyinyi mliingia jana usiku.
Haswa ndo sisi.
Ila imekuwa vizuri, sasa hivi tumekuwa majirani kabisa. Nilishakwambia mimi na tutakuwa majirani kwa sababu chumba chako cha mwisho mimi changu cha pili.
Oh. Basi sawa. Tutachota maji hapa tuende tukaoshe vyombo.
Ah, basi sawa, karibu sana. Mbona kama jichoni sikuelewi elewi hivi? Umefanya nini?
Hapa ni mdudu tu amenitambalia.
Mdudu kakutambaa, mbona inaonekana kama ni alama ya ngumi? Vipi, umekuwa Mike Tyson?
Amna bwana udugu, ni mdudu tu amenitambalia. Amna, sijapigwa wala nini.
Udugu usinifiche. Au shemeji kakuzibua?
Amna bwana, yaani ni mdudu tu.
Ah, sawa. Mimi ngoja niingie zangu msalani mara moja. Maana swali tena asubuhi mambo ya kulieka tumbo sawa.
Ah, sawa, na mimi ngoja nichukue maji yangu hapa nikaoshoshe vyombo.
Ah, sawa. Jirani. Nimemuona jirani.
Kwa mwanangu, unajua jana nimekutafuta sana kwenye simu sijakupata. Ulikuwa maeneo gani ndugu yangu mpaka ulikuwa upatikana?
Ah, jana mwanangu wewe acha. Yaani jana nilikuwa kuna chimbo nimejifikia na mtoto wa Kiswahili huyo. Udadadeki sio poa, kiunoni kamba kama zote, mtundu hatari. Chakula vitu vyangu nishakata maji. Bwana dabi yake.
Lakini jana lengo la kukutafuta nilikuwa nataka nikwambie tayari pale nishahamia. Sasa hivi nishafika, nimehamia jana jioni pale.
Hapo mwanangu unyama. Umefanya jambo la maana. Na sasa hapo mambo yetu yataenda sawa. Kwa sababu tutakuwa tupo karibu, kila kitu kitakuwa kinaenda sawa.
Na kitu kingine ndugu yangu, yule mwanamke jana kanizingua. Oh, asijamwacha salama. Nimemkanda makofi.
Safi hiyo. Hiyo nimeipenda. Babu, mwanamke yoyote sawa na punda haendi bila viboko. Yaani akizingua tu kata funua.
Ananyooka huyo. Haki ya Mungu nakwambia huyo ananyooka. Na atakuheshimu, atajua wewe ni mwanaume.
Na sababu ya kumpiga mimi nimeweka hela kwenye suruali na kuja kuangalia sizioni. Namuuliza ananiambia hajui. Atakuwa akachukua nani wakati tunaishi yeye na mimi.
Ah. Huyo mwizi. Babu huyo mwizi. Usipokuwa makini siku yoyote unakuta chumba chako kipo cheupe kashasafisha. Utalia kilio cha mbwa wewe. Babu, mimi na kiharakati changu hapo naenda kukipiga faster. Chapu tunakukuta hapa.
Poa, mwenyewe kuna maana namsubiri hapa.
Baridi nikukute basi.
Haina nyota nikuta.
Uliniambia unahitaji kijana. Mshikaji ndio huyo hapo. Yuko fresh kila kitu. Mpe kazi.
Nimekuambia niletee mtu wa kazi. Sasa unachukua huyu line line huyu anaweza hiyo kazi? Unatakiwa uchafu wote utoke. Ataweza?
Mzugu. Mbona mshikaji yuko fresh huyo? Wewe mpe kazi alafu utaona. Wewe uko poa.
Bwana sikiliza. Unaona hii nyumba hii? Mwenyewe mwenye nyumba. Kuna uchafu hapa wote anataka utoke. Pakupeleka utajua wewe. Unaenda kutupa wapi? Panatakiwa pawe safi hapa.
Samahani, mimi ningeomba kuuliza swali kwanza. Hivi bosi ambaye atanilipa mimi yuko wapi?
Yaani wewe hata kazi hujaanza ushakuwa unadai malipo. Hiyo kazi umeifanya? Unataka kazi, hutaki kazi.
Mimi kazi nataka.
Sasa kama kazi unataka, hata kazi hiyo hujafanya ushakuwa unauza masuala ya pesa.
Brother, nisikilize.
Nibla. Tulia basi.
Mayuki, sikiliza kwanza, nisikilize. Kaka, samahani. Mimi ningependa kufahamu mustakabali wa huyo bosi. Maana naweza nikafanya kazi hapa bila makubaliano, alafu mwisho wa siku mkanizingua. Kwa hiyo lazima nimfahamu bosi ambaye atanilipa mimi ili niweze kukubaliana naye malipo yangu.
Nibla, hebu tulia, umsikilize mshikaji. Hebu tulia basi upate kazi.
Bwana wewe nisikilize. Hili jiji hili sisi tunakula kwa sababu ya nguvu zenu. Umo ndani umeona umo? Kuna kifusi bado hakijamaliziwa kujazwa. Kama utafanya kazi vizuri tutakupa kazi nyingine. Bwana tuondoke bwana. Ah. Mama kija wangu huyo.
Wewe nilikwambia nini swala la kuja nyumbani kwetu? Nilikwambia nini kuhusu kuja nyumbani kwetu?
Sasa mimi kosa langu liko wapi jamani? Eti mimi kuna mjengo naosimamia hapo mbele hapo, karibu na nyumbani kwa mpenzi wangu mama kijacho wangu. Nikasema mimi nitoke na hapa nikamuone mama kijacho wangu niridhishe nafsi yangu. Nimekosea nini mimi hapo?
Kwa hiyo wewe ukifanya kazi sehemu ya karibu ndio unakuwa unawashawasha kuja kunifuata mimi, si ndivyo? Namba zangu huna wewe?
Sasa ina maana Tete mpenzi wangu, ina maana mimi kukuona wewe mpaka nikupigie simu wakati nyumbani kwenu napajua.
Wewe umekuja kwetu kama nani? Wanakutambua wewe kwetu? Umejitambulisha?
Mimi tu hisia zangu zimenituma, nimemiss kuonana na wewe. Si unajua tena mimi siwezi kukaa mbali na wewe. Wakati wote natamani tu nikuone, nichezee tumbo hilo, niguseguse huyo mwanangu, ndo najisikia raha.
Naomba ukome tena, iwe mwanzo na mwisho kuleta mbiliga zako pale. Koma. Koma mwanakwenda wewe. Sura mbovu.
Tete, Tete. Tete.
Kwa hiyo Tamara, tatizo langu mimi ndio imekuwa kwako kitega uchumi, si ndio?
Hilo utajua wewe. Mimi ninachohitaji hapa ni unitafutie sehemu ili niweze kuishi.
Mimi nakupeleka wapi? Eh? Nikupangie chumba, kila kitu. Mimi sasa hivi hali yangu ngumu.
Ha? Sasa wewe hilo swali unaniuliza mimi? Mimi sijui utanipeleka wapi. Ninachotaka unitafutie sehemu niweze kuishi. Na kama hutaki pia niambie. Ila kaa ukijua mambo yako yote yatakuwa hadharani.
Kwa hiyo Tamara, eh? Matatizo yangu mimi ndio imekuwa vigezo unizalilishe kila unaponikuta, yani unitangaze, si ndio?
Kwa sababu hayo yote chanzo ni wewe. Yaani ile siku ungenipa hela pale pale njiani, tusingefika geto kwako, hayo yote yasingetokea. Ila kwa kuwa unataka nijue, basi ndo nishajua.
Kwa nini mbona inakuwa kila kitu fimbo kwangu, eh? Sawa, unataka nifanyeje sasa?
Ninachokitaka mimi unitafutie sehemu ili niweze kuishi. Niweze kutuliza hii akili yangu kwa sasa. Maana iko sawa kabisa yani.
Basi sawa, mimi na dada yangu anaishi peke yake. Nitaenda kuongea naye, alafu nitakupa mrejesho kama na wewe uende ukakae pale au kutakuwa kuna ubaya.
Mambo si ndo hayo sasa. Kwa hiyo huko uko unazunguka unanipeleka wapi, unanipeleka wapi, ulikuwa hujui kama una dada yako. Alafu huyo dada yako hapo anapokaa kukoje yani? Chumba kizuri, kuna singboard, tiles, maji je?
Sasa Tamara, unahitaji sehemu ya kuishi au unahitaji sehemu ya kufanya starehe?
Ha? We baba vipi? Ina maana hujui kabisa kwamba sasa hivi kuna vyumba unapanga lakini maji unaenda kuchota huko mtaa 10, haulijui hilo? Sio unanipeleka sehemu mara kapita panya, mara mtoto nje analia, mara sijui anagombana na huyu, sitaki hizo tabia. Ndio maana nakuuliza kabisa hapo kwa dada yako kukoje?
Nimekwambia nivumilie, nikaongea na dadangu alafu nitakupa majibu. Kitu gani usichokielewa hapo?
Ila Mayuki, yaani nje inaonekana dume la maana kabisa ndani sasa. Haya sawa, nenda kazungumze naye. Utakuja unipe jibu kama unanifuata leo au vipi?
Msekwa.
Vipi Pina?
Poa. Sasa ndo ni kumdhalilisha mwenzio vile. Mwanaume mzima 15,000 kununua keki imekushinda?
Weka kwambia nani?
Nani kaniambia? Hamna aliyeniambia. Kwa sababu hata mimi nilikuwa mgeni mwalikwa kwenye hiyo birthday. Kwa sababu tulisubiria birthday boy hakuja. Tulisubiria keki haikukatwa.
Ina maana na wewe ulikuwepo?
Ina maana siruhusiwi mimi kwenda kwenye birthday ya bibi wako mpya? Au kwa kuwa mimi naye vishaisha tayari?
Sawa, unajua umeongea sana, lakini kuna vitu vingine tuviache vipite. Mimi mradi nimekuona hapa, tungezungumza wewe na mimi. Hivyo vitu vingine havina muhimu. Tunafanyaje Pina?
Kufanyaje kuhusu nini?
Ina maana unataka kuniambia kiporo kicholala hakipashwi?
Sio kama hakiwezi kupashwa, ila inategemea na mpashaji mwenyewe amekipashaje hicho kiporo.
Sawa. Sasa mimi nataka nikipashe hicho kiporo. Unajua Pina, wewe ulikuwa wangu. Sema kuna mambo tu yalitokea mwenyewe hata sikuelewa. Eh? Kwa hivyo tuyaache tuanze upya mama.
Msekwa, kwani wewe una mpenzi wako?
Pina, hayo mambo ishaisha. Tujadili ya kwetu. Eh? Si nimekwambia hayo yameisha, achana nayo. Tuongelee haya kwetu. Tunafanyaje?
Kwa hiyo ulikuwa unatakaje?
Sasa kaka, huyo mwanamke anataka kumleta ni nani yako wewe? Au ndio ifi yangu?
Hapana ndugu yangu, sio wifi yako, ni mwanamke tu nataka nimsaidie. Nimeona anapata tabu sana, kwa hiyo nikasema nije niongee na wewe ili upate nimsaidie akae pamoja na wewe hapa kwa muda tu, kwa sababu sasa hivi sina hela kiukweli, lakini nikipata hela nitakuja kumchukua yule akaanze naye maisha yake.
Sawa, unataka kumsaidia, lakini je, ushawahi kumchunguza ukaona tabia zake ni nzuri? Tunajua nyumba zenyewe za kupanga kakaangu. Mwenye nyumba wangu mwenyewe unamjua, aishiwi gubu. Ataweza kweli kuvumilia maisha hapa? Haya sawa, kama kweli, lakini nakuomba kakangu, sio naletea watu hapa ambao hawaeleweki. Mimi sitaki kabisa shida kama unavyonijua. Haya basi, akiwa tayari utaniambia.
Sio kujiandaa tu, yaani naenda ongea naye nimlete sasa hivi.
Yaani leo hii umekuja kuniambia ndo leo hii umlete? Subiri niongee na mwenye nyumba yangu nimwambie kuna mgeni anakuja.
Basi sawa, wewe ongea naye alafu utaniambia.
Haya sawa, mimi nataka nitoke zangu hapa, nilikuwa nakusubiri tu wewe hapa. Anaenda kwa shoga yangu hapo.
Baadaye kidogo nitakupigia, sawa? Baadaye kidogo.
Hivi wewe hapa umekuja kufanya kazi au umekuja kuchukua simu uongee na dada zako huko ukawasaidia kukata kachumbari?
Kaka, mimi nimekuja kufanya kazi lakini hii simu ilikuwa ni muhimu sana kwangu. Kwa hiyo nimekuja kufanya kazi, nitafanya kazi, namaliza hii kazi.
Wewe mpumbavu nini? Kwa hiyo hiyo simu ni muhimu sana kuliko kazi yangu mimi hapa.
Hapana kaka, lakini ilikuwa ni simu ya muhimu sana. Samahani lakini.
Wacha kuniharibia kazi yangu. Sikiliza, kama vipi jikusanye wewe mwenyewe hapo ulipo, nenda kwenu kakate kachumbari mpumbavu huko.
Hapana kaka, kazi naiweza hii na naimaliza leo leo. Hailali hii kazi. Kweli niamini kaka.
Hapana nini? Nimekuambia ondoka, mimi kazi nimeshagairi, nitampa mtu mwingine. Kwani kuna wangapi wana njaa kuliko wewe?
Hapana kaka, mimi sasa hii naanza kazi.
Hey, boss tajiri. Yupo hapa kijana ndo anaifanya hiyo kazi. Na maana paka huo muda unaokuja wewe utakutapasha kuwa safi kabisa tayari.
Kama mmeanza kupigana, humo ndani kutakuwa na amani kweli? Ndio kwanza mmehamia kwenye hii nyumba, alafu mnaanza kupigana. Haya, sababu ilikuwa ni nini?
Chanzo aliongea tu maneno ambayo mimi sikuyapenda, kajibizana ndo akanipiga.
Hivi shemeji amepatwa na nini? Mbona amebadilika hivi? Yaani kweli amefikia hatua ya kuanza kukupiga? Haya, umeenda hospitali?
Hapana Sabrina, sijaenda hospitali.
Yaani mpaka sasa hivi hujaenda hospitali Zubeda, na hiyo hali yako kweli?
Haya mengine mambo ya kawaida, nitakuwa tu sawa, sio mpaka tuanze kukimbizana hospitali.
Wewe sema hivyo hivyo nitakuwa sawa tu. Wakati mwenzio anazidi kufanyia ukatili kama huo, siku atakuja kukuua ndio utajua.
Habari zenu jamaa. Udugu, mimi natoka mara moja naenda kuangalia zangu futiboli. Chama langu linacheza leo.
Aya sawa, wewe nenda.
Kama ni vipi twende udugu, twende kibanda umiza tukaangalie mpira.
Amna bwana, si tupo, utatukuta hapa hapa, tuna maongezi kidogo.
Ah, basi sawa, haina shida. Mimi naamini nitawakuta. Hivi wewe mbona unanifatafata sana?
Ha? Nikufatefate? Sasa nikufatefate wewe nani? Unatokea wapi? Mbona sikujui?
Alo we, alo tena. Ama kweli Petro alimkana Yesu mara tatu na wewe leo unanikana. Kwaona maana wewe mimi unijui.
Sasa mimi nikujue wewe, nina ukoo na wewe? Familia yetu moja, nina udugu na wewe? Kaka jiheshimu. Na kuomba ujiheshimu. So ukiona mtu njiani kapita basi kapendeza kafanya hivi, unapalamia palamia watu wewe.
Mtoto, mtoto koma mtoto. Dharau, kiburi na jeuri peleka kwenu. Nitakuzibua, nitakuzibua.
Ha? Kama kweli wewe ni mwanaume umekamilika kabisa na ukajitazama ukahakikisha kabisa kwamba mimi ni mwanaume, hata wanapoitwa wanaume watoke mbele na wewe ukatoka. Sasa jaribu kunyanyua hata huo mguu wako hapo, nisogelee nilipo, nitakuonesha ngoma za kikubwa zinachezwaje.